Thank you very much, Eve, for the question. Yeah, niliwork na Bahati under EMB. Na before hata niwork na Bahati under EMB, niliwork na Bahati kama rafiki yangu. Na nitasema kwamba tulikuwa na mkataba pale EMB. Na nashukuru kwa sababu I was there for only 8 months, na nasemanga mimi ndio nilifanya vitu zile mob pale EMB for the 8 months, and I'm grateful. But vile contract ilikuwa terminated, kila mtu of course ana expectations zake. Pia mimi nilikuwa na zangu na nilikuwa najua sasa nitakuwa tu natoa ngoma, ngoma zinatoka nini. So corona imekuja, EMB imefungwa, contract imekuwa terminated. So ndio huyo Denno hapo. Vitu nyingi hazija happen, but tulitoa ngoma kama 4, but na of course gari ikanunuliwa mkaiona. So acha tu niweke bayana kwamba gari ipo. Najua mungeniuliza hivyo.
Okay, still on that, Denno.
Najua sijamaliza. Ama unataka kuongeza swali?
Nataka kuongeza nisiniulize. Yes, we know the car iko. Sasa tungependa kujua how is your relationship, like your family, family ya Denno Music na the Bahatis. Do you guys still communicate? Na ushaijiuliza kwa nini huwa post mziki wako?
Ndasema kwamba apart from kukua tuliwork pamoja, we were friends before we started working. So tuli develop hiyo ka relationship between Bahati na mimi na Diana na Faith pia, na naweza sema kwamba it is not yet toxic. Sisi bado ni marafiki, sisi bado huongea hata after contract imekuwa terminated. It doesn't mean that we have stopped being friends. So we are still friends. Na I'm still working hard because I've said I want to become a Denno Music that watu watakuwa na anticipate kuona project zake. Na kwa sasa nilitoa ngoma moja inaitwa Say Yes, and the video is dropping next week. Tunashukuru Mungu for that, and thanks for my very able director Steve Hunter kwa sababu amefanya kazi poa sana, amepiga, watu wataona ni kazi fiti. And then pia niko na projects mingi kwa pipeline, niko na hii Peace Initiative, I have an album that is coming soon. So guys, mutaniona sana, nitawatafuta sana, yani tutaongea sana. So the yes.
Okay, Denno, you've said that unataka saizi you work on your name, Denno Music, so that people will be associating your music with you yourself.
Ongea na
Yeah.
Does it mean right now you're not willing to do collaborations anymore?
Nitafanya collaboration na different artists na nimefanya. Lakini sasa ninataka kila artist understand ya kwamba mimi ninajibrand kama Denno Music. So kuna zile guidelines ambazo tutaweka in place kuensure ya kwamba ukikuja kama an artist bado mimi tutaweza kubenefit sisi wote wawili, si sana sana upande mmoja. Yeah.
Does it mean in the projects that you used to work before mkiwa pamoja na wasanii wengine, probably one of you ndo alikuwa na benefit?
Unajua sasa saa hizi royalties mingi zina come from YouTube. Na kusema tu kweli, ngoma nyingi ambazo zenye tulikuwa tunafanya collab zilikuwa zinaenda to the other parties YouTubes. Whereby hata mkiangalia saa hizi yangu ndio imeanza kugrow thanks to akina Chris Baraka, thanks to Mungai Eve na Trevor na online media team yote, kwa sababu nyinyi ndio mmenisupport na at least saa hizi YouTube yangu inaanza kugrow. So nimejibu swali, eh?
Denno, it's Cyprian Wenga here again.
Labda kuconfirm.
Yeah.
Umesema unatoa album. Kwa hiyo album yako uko na labda some artist wenye umefanya na wao collaboration.
Yes. Yeah, of course.
Unaweza tuipia siri tuambie ni akina nani?
Bahati yako ndani?
Sitawaibia siri kwa sasa kwa sababu hii ni press conference ya kwanza. Ningependa tupate kitu ingine ya kuongelea next time we meet.
Denno, mimi naomba tu nijue.
Okay, and also I had asked another question, Denno.
Yeah.
We wanted to know, since now you're no longer on EMB, tunataka kujua right now, do you do your projects alone, like wewe ndo mwenyewe mwenye anajisimamia?
Yes. I'm not working under any recording label. If I will work under any recording label, it will be my very own recording label. So I'm working alone. Naweza fikiria leo niamke nifanye kazi na Sedo, Niamke kesho nifanye kazi na mtu mwingine hivyo. Yes.
Okay, last time we did an interview, you told me that you feel like nowadays gospel is not being supported. Even us as fans, we don't support gospel music. And right now you're ready to release an album. Are you not, how ready, yani how prepared are you ili usifeel like bado feedback haitakuwa poa venye unge expect?
Of course, when you're putting your work, you hope for the best and also prepare for the worst. Mimi nimekuwa nikisema support haikuji vile inafaa. Na ninajua kuna wasee huko nje wananipenda. Kuna wasee wanapenda kazi yangu. So hata kama maybe support haijakuwa vile iko kwa upande wa gospel music, I believe that we are doing these projects not just because we are working them, we are doing them for people. We are doing them because number one, we are serving God. It is the ministry that is in us. So hiyo ni part ya ministry. Na kama venye somebody said once, akasema kwamba industry ina focus na sales na ministry ina focus na soul. So part ya ministry ina focus na soul. Kwa hivyo kuna wale watu ambao wanangoja muziki yangu so that they get encouraged, they get motivated. Those are the people mimi nina target. Na hata hao wengine bado nina target kwa sababu ningependa wasikie neno na wakubali Yesu kama hawajakubali Yesu na maisha isonge.
Ningependa utumie Diana na Bahati message kwa hizi kamera zote hapa.
Nitasema Diana na Bahati ni watu wangu nawapenda sana. Okay, niwaongeleshe. Niwaongeleshe directly. Bahati na Diana, ndasema kwamba nawapenda sana. Nyinyi ni watu ambao mlifanya nikawacha kutembea na matatu. So I will forever be grateful kwa kunipatia hiyo gari. And I want to say thank you for the short time that nimekuwa EMB. Na mkiweza pia tuimbeni gospel.
Asante. So Denno, hapo kwa gari.
Yes.
Kwa interview ya Chris Baraka ulisema watu ndo walichanga gari ikabaiwa.
Ati?
So ni watu kwa interview ya Chris Baraka ulisema watu walichanga do ndo gari ikabaiwa.
But whose initiative was that?
No, initially venye iliportrayiwa ni kama ni Bahati alitoka kwa mfuko akatoa do yake akabai gari. So hebu jaribu kuclarify hiyo.
I would say that okay, whether ni watu walichanga pesa ama ni yeye ndiye alitoa pesa, gari ilikuja, si ndio? So it was his initiative. It was his initiative. In whichever way alitumia. Unajua yeye ndiye anajua mbinu alizozitumia. So hata kama alichangisha pesa kwa watu ama alitoa pesa yake mfukoni akanunua, kile mimi naonaga ni gari.
Asanteni sana.
Okay, thank you. Ladies and gentlemen, I salute you all in the name of the Most High. Good afternoon. Muko sawa, eh?
Uko sawa?
Thank you so much for making time to be with us today. And nimefurahi sana for the overwhelming support yenye nimekuwa nikireceive from the online media team. Yani, this is the way to go. Nimeshukuru sana yani. Tukiongozwa hapa na Mungai Eve na Trevor, nawaona hapa Presenter Ali. Nawaona hapa Kioko. A lot more is coming. Thank you so much. Na nimefurahi sana kukuwa hapa. And today watu wamekuwa wanauliza Denno alipotelea wapi, alifanya nini, anafanya nini? And of late mmekuwa mkiniona hapa na pale, and nimekuja nikisema sasa ninataka kukua kama Denno, Denno Music. Watu walizoea ule Denno wa Daddy Owen, ule Denno wa Bahati, sasa ni Denno Music. And the reason as to why we are here today is kuna kwanza, we are launching an initiative inaitwa 47 for Peace. Tunajua hii ni msimu ya siasa and a lot is bound to happen. Time ya siasa kuna kuanga na vitu mob zina happen. Politicians wanatumiaga hii time ku make sure wametumia mayouth ili maybe after election kama vitu hazikuenda vile wao walitaka, then unapata kumekuwa na vita, kumekuwa na vurugu.
I remember a slogan wakati mmoja Juliani alitumia, "Tusibleed ndio wa lead." And today I still say the same thing. And that is why I have partnered with this group inaitwa Jitwa Kenya, Jitokeze Wakilisha. And this is a group ambayo iko na over 8,000 members across the 47 counties. Na tulikaa tukaona ni vizuri tufanye an initiative whereby tuta champion for peace before and after elections, kwa sababu saa hizi kila mtu anakuja na sera zake na ni vizuri watu wauze sera zao. It is good that politicians will come with their watakuja na sera zao watuuzie, na ni wajibu wetu kuzikubali ama kuzikataa. This is the time, the only time that we have a say kwa miaka yote 5. Na ikiwa hivyo tunapatanga politicians hata wao they go overboard to get what they want, na ni sawa, but mi nasema ya kwamba it is about time that we maintain peace. Tujue ya kwamba ule neighbor tumeishi na yeye miaka hii yote 5 ndio mtu wangu wa kunifaa. Hakuna haja ya miaka 5 ikipita unagonga neighbor wako, unavunja neighbor yako, unaiba vitu za neighbor wako. It is not, I think that is not the way to go. Na sasa sisi Kenyans, I think we have grown up, tumemature, and that is why something like this 47 for Peace campaign is coming, so that tunaweza enda across the 47 counties na tuweze kuchampion for peace before and after election. And this is the first press conference that we are having, and we shall have many, many more as we continue. Na nashukuru sana kwa sababu ya nyinyi kukuja leo. And so I would love to introduce my friend ambaye ndio chairman wa Jitwa Kenya, anaitwa George Ochieng. Huyu jamaa anataka peace kabisa yani. He is the guy behind Jitwa Kenya. He's the chairman, and I want to introduce him so that anaweza to take through introduction ya team yake, and then anaweza tusomea press release, and then tunaendelea hivyo. So karibu sana, bro.
Asante. Yes, habari zenyu? Poa. Mko salama?
Poa.
Ya, mi naitwa George Ochieng. Mi ndio chairperson wa hii group inaitwa Jitwa Kenya. So niko na timu yangu hapa. Niko na vice chair Michael Muchoki. Niko na treasurer Isaac Mogaka na niko na head of entertainment George Gitau. Haya, sasa nataka niwasomee press release of Jitwork, what it entail and what we are planning to do the next days to come. Press release by Jitwork United Youth on Thursday, March 3rd on the role of youth in championing peaceful election in 2022. Jitokeze Wakilisha is a legally registered CBO based in Nairobi, Kenya, with a national representation of over 8,000 youths across the 47 counties in the country. We are championing peaceful coexistence in the country through peace awareness and empowering the youth to be peace ambassadors, irrespective of their ethnic background, religion, or political affiliation. Our mission is to empower young people aspiring to be peacemakers by providing and up-to-date information and creating opportunities to nurture their skills and be exposed, enabling them to participate actively in the broader development process of peace building. Kenya in recent years have had to grapple with the effects of election violence instigated by opinion leaders, those that we believe have a place in shaping the community's agenda and prosperity. In the middle of this storm and the wave that has almost brought Kenya to her knees are the youths of the great nation, the population that is controlling three-quarters of the country's population. According to the reports by the National Cohesion and Integration Commission, NCIC, in February 2021, five major counties were mapped as possible hotspots for violence during the 2022 election campaigns period.
The counties include Nairobi, Kisumu, Uasin Gishu, Mombasa, and Nakuru. Marsabit and Isiolo, Tana River were also termed as regions with history or pre-existing conflicts, either relating to order or elections. Drums of war can be heard from every corner of political affiliations. In some counties, depending on which party has dominance in the region, Kenyans that have invested in these regions and are not necessarily from the locals are now a worried lot. Threats from every corner are directed at them. Their democratic rights are now a shell of what they used to have. They do not know whether to. It is very evident that the youth of this nation know the important role that they play in the future of Kenya. We youths have a lot of energy, and sometimes politicians lie to us and make us beat each other because of our political and ethnic differences. Because of these factors, JITWAK has come up with a peace initiative termed 47 for Peace. The drive is meant to push across the 47 counties messages of peace for peaceful coexistence. We can never shed blood again just because of someone who is seeking our votes to make him or to get him or her a job. Politicians are our employees, and so we must take on the role of employers and behave like one. To make this success, we therefore ask the following measures and support. Number one, every Kenyan must help maintain peaceful coexistence before, during, and after elections. We call upon the political class to tone down political rhetoric and recognize that Kenyans must be given the opportunity to pursue their economical activities without ethnic mobilization and heightened political temperatures that are disruptive. Number three, ensure offenses under the Electoral Offense Act are impartially and rigorously investigated and the perpetrators are brought promptly to justice. Number four, we call upon all the 47 county governments and respective leaders to help make this initiative a success by granting us permission, security, and or levy waivers to our peace caravan to help spread the message of peace. Number five, we call upon security personnel and the media across the 47 counties to work hand in hand with us to help make the drive a success. Above all, to make us have message consistent and success, we call every Kenyan of goodwill to partner with us. Using the tagline 47 for Peace initiative, you have a free will to send donation to support the initiative. Send 47 shillings or its multiple in tens, hundreds, or thousands to paybill number 4079961, account name Amani. Tuungane, tutembee, tueneze amani Kenya. Thank you.
Tuungane, tutembee, tueneze amani Kenya. And Denno as an artist has decided that tutapartner na Jitwa Kenya to make sure that we champion for peace. Najua kila mtu anaweza taka tukae kwa amani before, during and after election. So mi nimekam kaa msanii and I would like to encourage all the other artists, my fellow artists, my fellow celebrities. Please wacha tufanye vitu kama hizi. Sisemi kiki ni mbaya, lakini wacha tufanye vitu kama hizi because we need each other. I need you to survive. You need me to survive. And so mimi naweza taka tupatiane hii nafasi. You can ask questions and we are open to any question and we are going to answer.
Okay, Denno, presenter Ali hapa. Nataka tu clarify kidogo. This partnership ambayo mmepata. Is it an ambassadorial deal ama ni partnership aina gani? Alafu pili, ni kwa chairman. Kuna wasanii wengine ambao mmepatana nao ama ni Denno peke yake?
Unaweza Ni naweza naomba kupata swali lako tena, hilo umeuliza kwa nguvu kidogo.
Oh, nilikuwa nauliza the partnership ambayo mko nayo sasa hivi na Jitwork, eh? Is it kwamba wewe ndo ambassador wa Jitwork right now ama ni partnership ya aina gani? Because I'm trying to ni partnership tu kwa sababu ya hizi elections ambazo zinakuja.
Si partnership ya hizi election tu ambazo zinakuja. Naweza sema mimi ni ambassador wa Jitwork Kenya, na apart from this campaign yenye tunafanya for peace, we have other programs ambazo tuna introduce as we continue. So it is a long term thing. Yes.
Okay, on your question on partnership, we have reached so many artists, and so far Denno is the one who have responded, and we are waiting for other artists to come on board and help us push the initiative.
This is Cyprian Nyenga channel. Denno, I'm just asking, are you planning to go around 47 counties to preach the peace you are saying, or you have some branches at least zenye zitakuwa zinaelimisha hao vijana so that to avoid the violence during election?
Okay, asante sana. We are planning to tour the 47 counties, tukianza na Nairobi na Kiambu, tukiendelea hivyo. And of course watu watakuwa naona kwa even social media handles zangu, Denno Music, vile tutakuwa tunaendelea. And so we'll continue championing for peace whether tunatua ama tuko tu kwa nyumba zetu. So that is the plan, but we have a plan ya kutour across the 47 counties. Yeah.
Kuna swali hapa. Hapa ni Billy kutoka True Voice Kenya. Pengine ningependa kujua ni una target youths peke yake ama pia wazee kwa jamii?
So ndasema mara nyingi, okay, tuna target kila mtu, but the youth ndio sana, kwa sababu youth ndio huaga wanatumiwa na wanasiasa. Hata ukiona elections ambazo zimepita, vurugu zikitokea huko unaona mbaba hapo ni vijana. So tunataka kuongelesha vijana, 'cause vijana wakakataa kutumiwa, hakutakuwa na vita. Yes.
Pia Denno ningependa kumuongeza hivi. Unaona ukiona kati ya youth na mzazi, kama una kitu ya kulose, you will lose yourself. If you have something to lose, you can't lose.
Yeah.
That's why youth ni mtu very easy to be lured. Juu unaona nikipewa hii thao, hata nikienda huko niumie mguu, nikirudi home, najua vile nitajifunga. Lakini mzee ako na majukumu, ako na bibi, ako na watoto na bado anajua ako na future. But youth saa ingine anaonanga my future is useless. You see, kama mtu mwenye ameingia kwa mihadarati, ameona amepewa labda 200, anaona hapo ndio kuna revenue. So hiyo ndio ile kitu tunataka tufikie sisi wote, kila mtu.
Yes. Okay. A lot more is coming up. Denno, niaje? Nataka to shift gears, eh? We go to something different. Ama kuna mtu akona swali concerning this kabla to move on? Okay. Rumors zisema that ulikuliwa kamita, ulikuliwa 1 million na Daddy Owen. Now we understand that you guys are still friends. Could you please clear the air?
Ku clear the air about hiyo mita. Hiyo ni swali nimeulizwa 10 years ago na bado mmeniuliza sasa na ndajibu. Nitasema ya kwamba kulikuwa na expectations ambazo kama artist nilikuwa nazo, na yale yalitokea yalitokea wakati huo,